Twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa. Ndabila kwali wene, ndabila kwali wene, ilimbira bambi, yaba yali wene.
Sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Shukrani zangu ni kwako, sina cha kukulipa Yesu wangu, nasema asante. Ni mambo mengi Mungu wangu umenitendea, sina cha kukulipa Yesu wangu, nasema asante. Umenitoa mbali, umenileta hapa, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Haikuwa rahisi mwenzenu kufika hapa, ila ni neema yako Baba yangu, nasema asante. Mambo mengi Mungu wewe umenipitisha, ila ni neema yako Yesu wangu, nasema asante. Umenikumbuka na mimi niliyekuwa sistahili, ila ni neema yako Baba yangu.
Basi niseme mawili tu kwa niaba ya mzazi. Chambu mwenzangu, sasa ni wakati wako wa kupokea mtoto wa pili.
Mimi Vedasto na kuchukua wewe Anastazia kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupe, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na asante anaposoma.
Mimi Anastazia na kuchukua wewe Vedasto kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Anastazia, pokea pete hii iwe ishara ya upendo, iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku hii ya leo ambayo ni siku kubwa sana kwetu sisi, mimi na Anastazia. Kweli tumekaa miaka 20 bila ndoa, lakini leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama mlivyosema mwanzoni kwamba siku ilikuwa haijafika, leo ndio tumetimiza ahadi yetu. Mchungaji, nakuahidi tutakwenda vizuri na tuende vizuri na mke wangu. Mke wangu ananipenda, mke wangu ana ushirikiano na mimi, na mimi nashirikiana naye, wala hakuna tatizo. Ndio maana tumeweza kukamilisha jambo hili. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nami pia kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa uzima, maana bila yeye tusingefikia siku ya leo. Kila kitu ni uzima. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Pia nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea mpaka kufikia hapa.
Mungu awabariki sana. Namshukuru pia Mungu kwa kufikia siku ya leo ambayo hatimaye tumetimiza ahadi yetu. Bwana apewe sifa. Asanteni sana wote. Naitwa Anastazia Ntikwiza au Mrs. Vedasto Makapo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa uhai, kunifikisha salama siku ya leo. Hatimaye nimefikia siku niliyokuwa naisubiri kwa hamu sana. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Jambo la pili, namshukuru sana mume wangu kwa kuwa bega kwa bega na mimi mpaka tumeweza kufanikisha jambo hili. Mimi na Vedasto kwa kweli tulikutana shuleni. Tukiwa shuleni ndo tulikutana kwanza, tukiwa kama wanafunzi. Lakini kadri siku zilivyoenda, baadaye tukakutana tena. Tulivyokutana basi tukapendana na tukaanza uchumba baada ya kuwa tumemaliza shule. Lakini
Kwa jina naitwa Vedasto Alfred Makapo. Leo nimeamua kufanya tukio kubwa kwa sababu ni muhimu na ni sheria ya kidini. Niliona kama nimekaa kama nilikuwa nina kasoro fulani, kwa hiyo nimeamua kwa siku ya leo kukamilisha.
Kwa jina naitwa Evelyn Joseph, ni mdogo wake bibi harusi. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana, yaani na furaha isiyoelezeka. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hili jambo lilotukuta leo. Kwa kweli na furaha isiyoelezeka.
Nachoweza kusema kwa sherehe hii ya leo ya dada yangu Anastazia na mume wake shemeji yangu Vedasto, nawapenda sana, ni watu ambao wamevumilia sana, nawapenda na wao pia naamini kwamba wananipenda. Na nawashukuru sana hususan walimu. Walimu wamenichangia sana mimi binafsi.
Kwa jina naitwa Ndolimana Tikwiza. Sherehe hii nimeipokea kwa furaha sana, na wazazi na maharusi wa leo zaidi napenda kumshukuru Mungu na kusema kwamba tunashukuru kwa watu wote waliotuchangia ili kufanikisha sherehe hii.
Kwa majina ni Mwalimu Yunge Emmanuel Manga, shule ya msingi Kasulu.
Mungu awabariki sana.
Kwa kweli binafsi naomba nianze na maharusi. Maharusi wamependeza sana sana. Na kitu kingine nikiangalia hata walimu, kwa kweli tunawapongeza kwa kampani, na sio siri walimu mmependeza.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Wema Lucas, shule ya msingi Kasulu. Nachotaka kusema tu ni kwamba maharusi wamependeza na kila la heri yao katika maisha.
Hapa tulipo tunakuja kwenye hatua miongoni mwa mfululizo wa hatua za kupamba sherehe yetu, ikiwa imeanzia na mambo mazito zaidi. Tulikoanzia hayo mazito, hatua hizo tumekushaziacha pembeni. Sasa hapa tumefikia kwenye maeneo haya yaliyotakata Kijani kitupu kimetawala. Tunakuja kwa ajili ya kutafuta kupamba binti yetu na mwenzi wake, yaani kijana wetu wa kiume na kijana wetu wa kike. Tunawasindikiza hapa kwa ajili ya kuja kuongeza mapambo ya kuwapamba kama sehemu na ishara kwamba tunawapongeza kwa jambo muhimu kama hili ambalo ni la kihistoria. Maharusi wetu Bwana alivyowaanzisha katika mapito marefu kama hayo, chuo baada ya kingine na kingine, chuo cha mwisho wamekipitia kanisani. Sasa basi hitimisho, kwa sababu makubwa yamekwishapita, hapa tumebakia ni furaha tu basi na vigeregere. Kwa hiyo hapa napo tunazidi kumimina tu heri na baraka za Mungu zishuke ziwafunike, na tunapotoka hapa na tunakoendelea, Bwana zidi kuwafunika, atufunike sote mpaka mwisho, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Natangaza kwamba hizi sherehe nazo za hapa ziendelee.